Sababu ameniwezesha kufika mahali hapa. Mahali hapa nilitamani siku nyingi sana nifike, lakini naona Mungu alikuwa hajanipa kibali, kwa sababu na mwaka wa pili hapa Dar es Salaam, kila ninapopanga kwamba niende Majohe inashindikana, lakini imempendeza Mungu leo hii tena kiulaini tu. Kiulaini tunamshukuru Baba Padre, nimempigia niko Majohe akasema njoo tena toa huduma. Nikasema basi kumbe wakati wa Bwana uliokubalika na Bwana ndio umefanyaje? Umefika. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, nimefika mahali hapa, nilitamani siku nyingi sana kufika, Mungu amenijalia nimefika hapa. Kwa hiyo kwa jambo hilo namshukuru sana Mungu. Labda nianze kwa kujitambulisha sasa tufahamiane. Jina langu naitwa Padre Steven Kanumba, natoka Dayosisi ya Shinyanga, niko hapo chuo cha mapadre cha Mtakatifu Marko mwaka wa pili. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nitakuwa hapa, basi tuendelee kushirikiana pamoja kadri Mungu atakavyoweza kutujalia. Namshukuru Mungu pia kwa jambo lingine, lipo kanisa moja niliingia kule nikajitambulisha Steven Kanumba, niliona watu wanakimbia nje kule, mzimu umekuja kanisani hapo. Ikawa tafulani yani. Ikawa balaa, watu wakatoka nje kuwarudisha mpaka tukarudi tena kukaa sawa, ilichukua muda. Nawashukuru nyinyi mmenielewa hili jamani, mimi sio mzimu. Wakasema Freemason imekuja kanisani, hapana, sio mzimu, majina tu yanafanana jamani, eh? Sio Kanumba yule mliyemzika Kinondoni pale. Hapana, sio yeye, ni mwingine padre. Kwa hiyo tunapeana habari ya maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kusema haya, pia niwaletee salamu nyingi kutoka familia yangu. Mke wangu Beatrice anawasalimia sana. Anajua niko mahali hapa kwa sababu nilimwambia leo Mungu ametoa kibali, nitakuwa Majohe pale kanisa la Mtakatifu Mathayo pale, nilitamani siku nyingi niwepo, basi Mungu amenipa kibali niwe pale, anajua niko hapa. Basi tunafurahi kwa jambo hilo. Basi kwa kushirikiana maneno ya Mungu tutaongea maneno machache sana, sio mengi, kwa sababu wanakwaya wameongea maneno mengi sana ambayo nilitaka niyaongee. Sasa mimi nitaongea machache, sitaongea mengi. Kwanza kabisa nitaanza kwa utangulizi kuhusu wazo kuu la siku yetu ya leo pamoja na juma hili lote. Wazo kuu katika misa yetu ni Yesu ushindi wetu. Yesu ushindi wetu. Tunapoongelea habari ya ushindi, lazima kuwe na pande mbili, halafu moja ndio inashinda, ndio inapata ushindi, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi Yesu ni ushindi wetu. Kwa hiyo kuna upande mwingine Yesu alishindana nao akashinda, halafu sasa sisi Yesu tunamuona kuwa ni mshindi na anakuwa ni ushindi wetu sisi sote. Kwa hiyo tunapokwenda kwa Yesu ambaye ameshinda, na sisi tutashinda kama alivyoshinda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimshinda shetani, na sisi tukienda kwa Yesu tutamshinda shetani, kwa sababu shetani ndio tatizo kubwa katika maisha yetu. Swala la ushindi ni jambo la furaha sana. Mtu anaposhinda huwa anafurahi sana. Sisi tukikaa kule Buguruni kule, tulikuwa tukiona zile timu za Simba na Yanga zikicheza, timu inayoshinda siku hiyo hamna kulala pale mtaani, ni ngoma zinapigwa tu tan tan tan. Watu wamefanyaje? Wamefurahi kwa sababu wameshinda. Sio hao tu, lakini kuna wengine sijui kuna Arsenal sijui nini Tena hapo ndio balaa sasa. Watu wanakuwa wamefurahi kwa sababu ya nini? Ya ushindi. Hata zamani nilikuwa nasikiliza sana watoto. Watoto wapenzi sana wa kuangalia ile mieleka. Nafahamu wote mieleka. Kuna ile mieleka ile. Sasa unakuta watoto wanabishana. Siku moja nawasikiliza watoto.
Mimi John Cena bwana, mimi John Cena bwana, mimi sijui nani Black nani. Lakini sasa baada ya kuangalia, kumbe wale watoto wanajipa majina ya wale watu ambao wanashinda sana kwenye mieleka. Na watoto wanafurahia kufanyaje? Kushinda. Sasa kama watoto wanafurahia kushinda, jamani, na sisi sasa Yesu ushindi wetu, yatupasa na sisi tufanyaje? Tufurahie. Kwa hiyo kama Yesu ushindi wetu, basi sasa sisi tunakabidhi maisha yetu kwa Yesu na mambo yetu yote tunayakabidhi kwa Yesu, alafu baadaye anatusaidia katika maisha haya, tunashinda mambo yote yaliyo mbele yetu katika maisha yetu yote ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu parokia yetu tutakuwa na siku kubwa sana ya kupanda na Bwana kwa siku zijazo hivi karibuni. Sasa nataka tutafakari maneno machache kuhusu habari ya kupanda na Bwana. Tuangalie kwanza kupanda, tafsiri yake kwa hali ya kawaida. Kupanda mbegu ni kuweka mbegu katika ardhi. Na ukiweka katika ardhi, malengo yako yote ikishachipua, ikue, halafu ikupatie mavuno. Hakuna lengo lingine tofauti na hilo. Tena mavuno mengi ya kutosha. Na huyu mpanzi sasa, ili apate hayo mavuno mengi, kwa sababu ndio lengo, inategemea na mambo kama matatu hivi. Kwanza, ukubwa wa shamba. Umelima shamba ukubwa gani? Kwa sababu yule mtu aliyelima shamba la eka 1 na yule aliyelima shamba la eka 5, haiwezekani mavuno yakawa sawa, lazima yatofautiane. Jambo lingine, aina ya mbegu au ubora wa mbegu utakazozipanda katika lile shamba. Inawezekana umepanda mbegu zilizooza zikashindwa kuota, basi na mavuno hayawezi kuwa bora, yatakuwa hafifu. Lakini yule aliyepanda mbegu bora, lazima mavuno yake yawe bora na mengi na ya kutosha. Lakini jambo la tatu ni utunzaji wa lile shamba baada ya kuwa sasa umeshapanda. Kuna kupalilia, magugu yameota, ili mbegu mche uendelee vizuri mpaka ufikie wakati wa kuvuna. Hilo ni swala la tatu. Kwa hiyo sasa mpanzi kwa kawaida, kwa sababu anategemea kupata mavuno mengi ya kutosha katika kazi anayoifanya, basi mpanzi huandaa shamba lake vizuri, analifyeka, analisafisha liwe tayari kwa ajili ya kilimo. Na kishaliandaa, anaandaa na mbegu iliyo bora, sio mradi mbegu ambayo inafaa kwa kupandwa, na ikiwezekana imeshapitishwa kwa wataalamu, ikachunguzwa, ikaonekana hii ni mbegu bora, inafaa na kwa mazingira fulani. Na huyu mpanzi anaangalia pia majira haya, je, ni majira ya kupanda? Na kama si majira ya kupanda, ninafanyaje? Na mimi nataka kulima. Je, nitakuwa na maji ya kutosha ili mmea ukue? Nitamwagilia au nitafanya nini? Yote hayo huyu mpanzi anayandaa. Na kishamaliza kuyaandaa sasa analima. Na akishalima ndipo anapanda zile mbegu zake. Na akishamaliza kuzipanda, basi muda wote anakuwa anakagua shamba lake. Zimeota, anaendelea kuzitunza, anazitunza, zinakuwa mpaka anafikia hatua ya mavuno. Chochote kinachopungua katika mbegu zile, basi yeye hukiongeza. Labda mbolea imepungua, anakwenda kutafuta mbolea, anaweka katika shamba, halafu mimea inaendelea vizuri. Hizo ni kanuni za mpanzi kwa tafsiri ya kupanda shamba katika hali ya kawaida. Lakini sasa sisi tunapanda na Bwana au kuanza na Bwana. Hizi kanuni za huyu mpanzi katika shamba tafsiri ya kawaida na kupanda na Bwana ni kitu gani sasa? Unapopanda na Bwana, tuangalie mbele, tunategemea kitu gani? Huyu mpanzi anategemea mavuno tele, Na sisi sasa tunapopanda na Bwana, basi tunategemea kupata baraka tele za Mungu. Tunategemea kupata maisha ya uzima wa milele. Kwa hiyo, ili tupande na Bwana na tuweze kupata zile baraka tele za Mungu na tuweze kupata maisha mema na uzima wa milele, zipo kanuni ambazo tunataka tuzifuate. Kama huyu mpanzi anavyofuata zile kanuni. Akifuata zile kanuni, mavuno yake anapata mengi na ya kutosha. Na sisi katika maisha yetu ya kiroho sasa, tunapofikia muda sasa tupande na Bwana, basi zipo kanuni ambazo tunapaswa tuzifuate. Tukizifuata hizo kanuni, basi tukipanda na Bwana na kanuni hizo tukaenda nazo, basi tutapata mavuno tele katika shamba la Bwana. Na mavuno hayo ni baraka nyingi, baraka tele katika maisha yetu. Tutaishi maisha mema ya kupendeza na ya kumtukuza Mungu. Hatutahangaishwa tena na nguvu za shetani hizi, kwa sababu tutakuwa tumezishinda, kwa sababu Yesu ndio ushindi wetu. Tuangalie kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto wa pili sura ya 9 aya ya 6 mpaka ya 8. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto wa pili sura ya 9 kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 8. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Katika maisha yetu sasa ya kiroho, tunavyopaswa kupanda, tunapaswa tupande kwa ukarimu. Ukipanda kwa ukarimu, utavuna kwa ukarimu, si kwa huzuni wala si kwa masikitiko wala si kwa kulazimishwa. Kila mtu na apande kadri moyo wake unavyokusudia. Halafu baadaye sasa tunajazwa neema na riziki na baraka za kila namna zinazidi katika maisha yetu. Tunamsoma Kaini na Habili katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza. Hawa watu wawili walianza na Bwana, walipanda na Bwana. Kaini alikuwa mkulima wa ardhi, alileta mazao kama sadaka kwa Bwana. Habili naye alikuwa mchunga kondoo, alileta sadaka kwa Bwana, akaleta wazaliwa wa kwanza wa kondoo walionona. Ukisoma kile kitabu kinaeleza, kinafafanua namna gani Habili ile sadaka yake alivyoichagua akaleta. Kinafafanua namna gani Kaini alivyoleta sadaka zake bila kufuata kanuni, bila kufuata utaratibu. Halafu sasa matokeo yake, Kaini sadaka yake inakubaliwa na Mungu, Habili sadaka yake inakubaliwa na Mungu. Halafu Kaini kwa sababu hakufuata kanuni, hakufuata taratibu, sadaka yake haikubaliwi na Mungu. Kumbe ukifuata taratibu zile kanuni, Mungu anakutakabali, sadaka yako anaipokea. Kwa kutoa sadaka hizi, kwa kuanza na Bwana, tunahesabiwa haki mbele za Mungu. Tunasoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia aya ya 4. Habili huyu huyu alipotoa sadaka ile, hata kama amekufa, lakini angali akinena. Mungu anaiangalia ile sadaka. Sadaka ile inaongea mahali pa Habili.
Habili anaendelea kubarikiwa na uzao wake. Wapo watu wengi walianza na Bwana katika maisha yao, walipanda na Bwana katika maisha yao. Hatuwezi kuwasema wote, lakini yuko mama mmoja anaitwa Dorcas, tunamsoma huko Matendo ya Mitume. Huyu mama alikuwa akitoa sadaka zake, akijitolea kwa ajili ya kutengeneza mavazi ya misa, nguo za madhabahuni, kopolale, vitambaa vyote. Lakini alipopata shida ya ugonjwa akapatwa na mauti, lakini watu walimlilia sana Mungu kwa ajili ya Dorcas. Lakini Mungu akaikumbuka sadaka ya Dorcas, akamrejeshea uzima, akawa hai, akaendelea kumtumikia Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo katika maisha yetu sasa na sisi tunaalikwa sasa tuanze na Bwana katika mambo yetu yote. Tupande na Bwana katika mambo yetu tunayoyafanya, ili Mungu awe katikati yetu. Ili Mungu unapokuwa katika shida yako, katika dhiki yako, anaangalia sadaka yako, anakukumbuka kwa sababu umeanza na yeye katika maisha yako yote. Zaburi ya 20 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 4. Bwana anakujibu katika dhiki yako, katika shida yako. Mungu anakuona, anazikumbuka sadaka zako ambazo umemtolea. Anakumbuka mahali pale ulipoanza na Bwana kwa moyo wako wote. Ukianza na Bwana hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Mungu atakuwa pamoja nawe. Ulivyoanza nawe ataenda kukujaliza pamoja nawe na mpaka atamaliza na wewe. Tawapa mfano mmoja. Kabla sijaja hapa St. Mark's huko Shinyanga, kwa nimejenga kibanda kimoja hivi kina maduka 7. Baada ya kujenga, piga bati, halafu milango sijaweka, hela ikaisha. Nikaanza kusema sasa nitafanyaje? Basi nikawa nasubiri labda nitapata hela siku moja niweke milango, lakini sikupata hela, ikachukua muda mrefu. Siku moja nikasema, kwa nini siende kwa mchungaji? Nikaenda kwa baba padre, nikamwambia baba, na shida moja mimi, naomba uje tusali pale kwangu ili nipate wapangaji kwenye vile vyumba, halafu wale wapangaji watoe hela, halafu tuweke milango ili waendelee kulipa kodi. Mchungaji akakubali. Akaja, anakumbuka ilikuwa jioni, alichelewa kuja, sio akaja jioni kwenye saa moja, saa moja hivi, tukawasha na kibatari pale. Tukawa tunasali chumba cha kwanza, tukaingia mle tukasali, tukaenda chumba cha pili tukasali, tukaenda chumba cha tatu tukasali, chumba cha viko vyumba 7, tukasali vyumba vyote pale. Basi tuliposali yeye akaniaga akaondoka. Kesho yake asubuhi nikapigiwa simu na mtu. Eh bana, vipi, nataka chumba cha kupanga hapo vipi? Nikamwambia vipo, lakini sasa kuna mlango nini kuweka. Akasema mlango mimi nakupa hela. Akaja yule bwana akatoa hela ya mlango ukatengenezwa ukakamilika. Halafu mchana nikapigiwa tena simu na mwingine, naye akafanya hivyo hivyo. Jioni akanipigia mwingine, naye akafanya hivyo hivyo. Kesho yake akapiga mwingine. Ndani ya siku 3 wakawa wameshapiga watu 7. Ila baadaye nikasema lakini kiwanja chenyewe sio cha town tu hapa, ndio maana watu wamekuja sana. Nikasahau kwamba tena ni sababu ya yale maombi, kwa sababu nimeanza na Bwana. Sawa? Nimeanza na Bwana. Lakini zile simu hazikukomea hapo. Kesho yake ikapigwa simu tena nyingine. Bwana na shida na chumba, akaja. Mtu wangapi huyo? Wa 8. Nikachukua tena. Akaja wangapi? Wa 9. Nikachukua tena. Akaja wa 10, nikachukua tena. Wa 11 nikachukua. Mpaka wakafika watu 14. Si mnanielewa? Hey, nimeanza na Bwana. Yaani baraka mpaka zinapitiliza. Kuanza na Bwana. Sasa nikatengeneza vyumba 6. Kikabaki kimoja. Kwa sababu nikikitengeneza na kile Watu wakija wanaona vimekamilika na vina watu, nikawa sema nitaanza kudaiwa hela za watu sasa hapa. Kila anayekuja namwambia chumba chako hiki hapa, fundi alikuwa ametoka kidogo, atakimalizia ndani ya siku mbili tatu hivi afu utaingia, sio? Sio kama mnanielewa? Kila anayekuja namwambia fundi, lakini naonyesha chumba hicho hicho kimoja. Sasa kalizika sana, kiona hakina watu. Nalizika. Siku moja akaja mama mmoja hivi nakumbuka, akasema sasa hiki chumba vipi, na shida na chumba. Nikamwambia hivi, fundi alikuwa amesafiri kidogo, lakini atakapokuja hamna shida, tutakuwekea mlango. Amesafiri ameenda wapi? Nikamwambia ameenda Morogoro. Atachukua siku ngapi? Labda wiki moja. Kwani chumba shilingi ngapi? Nikamwambia bei. Haya. Nikaondoka kwenda kutembea. Yule mama kumbe alipotoka akaenda kutafuta fundi yeye mwenyewe, akamleta akaweka mlango. Unaona? Wewe uliniambia kodi shilingi ngapi? Basi nakulipa hiyo kodi nyingine, tutakatana bwana. Kwani kipi kilichoharibika hapa? Si ndio jamani? Kuanza na Bwana uko baraka hizo. Lakini kuna kasheshe tena ya watu wengine. Sasa hapa nikawa najiuliza huu mziki unakuaje sasa hao wengine hawa? Kwa sababu tayari vyumba vina watu, watu wakawa wanapita pale. Mmoja akanipigia simu. Leo na vipi sasa utaratibu wa chumba bana? Nimepita pale nimeona vimejaa. Vipi chumba changu? Au ndo kile kimefungwa kile? Nikapata kigugumizi pale. Baadaye nikaona sasa hapa inabidi niwarudishie pesa zao hawa watu. Kampigia simu wa kwanza, nikamwambia bana, sasa nilikuwa nimesafiri kidogo lakini nimerudi nikakuta mke wangu kile chumba chako kilikuwa kimebaki kimoja, kumbe kakipangisha bana, naomba uje uchukue hela zako. Sema bwana, sasa kwani hakuna mtu anayehama hapo bwana? Hizo hela kaa nazo tu bwana, akihama mtu mimi naingia. Akakata na simu. Kupanda kwanza na Bwana huko, kupanda na Bwana. Nikapigia mwingine wa pili. Bwana, nilisafiri nimekuta mke wangu kapangisha chumba hapa. Sasa bana, naona uje uchukue tu hela zako ili siku nyingine bana, Mungu akipenda tutakuja kufanyaje. Naye akasema bana, siku akihama mtu mimi naingia hapo. Kupanda na Bwana. Sasa nikapata na nguvu kidogo. Kile unampigia anasema kaa nazo, kaa nazo. Nikawapigia wote. Wote wakazikataa hela. Ikabidi sasa nimpigie baba padre, nikamwambia bana, hebu njoo, kuna shida hapa. Sasa tulisali tukapata watu kweli hapa wamepanga, lakini nilichukua hela za watu 15. Sasa naomba sasa tusali tena hapa, ufanye sala ndengu nzito kabisa hapa, tuwaombe hawa watu ambao nilichukua hela zao, nikiwapigia simu wazikubali niwarudishie. Kwa sababu kile unampigia anazikataa hela, anasema eti mpaka atahama lini na watu wakishashika chumba watoke. Mchungaji akaanza kucheka tu. Sema labda ni baraka za Bwana tu hizo, kupanda na Bwana. Basi maisha yakaendelea, wakawa wanahamahama pale, ukimpigia simu mwingine anasema bana, mimi nishapata kingine chumba. Sasa hela zako aachana nazo. Kupanda na Bwana. Nachotaka kuambia, hizi ni baraka ambazo unazipata unapoanza na Bwana katika mambo yako yote. Unaweza ukabarikiwa alafu baadaye ukaanza kujiona mjanja, labda sijui wewe ndio umefanya. Hapana, Mungu anatenda. Wewe tenda kwa uaminifu tu na kwa ukweli, uone baraka za Mungu. Yawezekana unakuja kanisani, unafanya shughuli zako nyingi za kanisa, lakini kumbe hujakutana na Mungu mwenyewe kabisa akakufungulia milango na baraka zake. Hebu sasa nakualika siku ile ya kupanda na Bwana. Hebu njoo uanze na Bwana, upande na Bwana, halafu utaziona baraka za Mungu katika maisha yako. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa unapotoka. Mambo yako yote yatabarikiwa. Kama wewe una kazi zako, kazi zako zitabarikiwa. Utaona unafanya kazi vizuri, mahusiano mazuri na watu. Mwanafunzi, anza na Bwana katika masomo yako, panda na Bwana katika masomo yako. Utaona Mungu anavyokubariki katika masomo yako, utaenda vizuri.
Maisha yetu ya familia zetu, hebu tupande na Bwana tunapoanza maisha yetu katika mwaka mwingine mpya. Utaona baraka za Mungu katika maisha yako yote. Mungu anasema utabarikiwa mahali popote unapokwenda, utakuwa baraka. Mpaka hata chombo chako kile unachokandia na kutengeneza chapati, ngano, sijui kitabarikiwa na chenyewe. Adui zako watakuja kwa njia moja, lakini watakukimbia kwa njia saba, kwa sababu umeanza na Bwana na ukabarikiwa na Bwana. Sasa nawaalikeni sasa siku ile ya kuanza na Bwana na kupanda na Bwana. Hebu tukutane hapa kwa pamoja, tuje tupande na Bwana, tuanze maisha yetu na Bwana, halafu tuzione zile baraka za Mungu ambazo tutakuwa nazo katika maisha yetu yote ya kila siku. Na hata baada ya kumaliza haya maisha tulionayo hapa, tunakutana kwenye uzima wa milele. Si jambo la maana jamani? Kwa sababu huyu mpanzi alitegemea mavuno hayo yawe mengi ya kutosha. Na sisi katika maisha yetu tunapopanda na Bwana, tunategemea sasa tuishi maisha matakatifu, maisha mema yasiyokuwa na shida, shetani asitusumbue hapa duniani, tuwe na baraka zote za Mungu, maisha yawe mazuri, amani, tuwe na furaha siku zote. Na hata baada ya kumaliza maisha haya, twende wapi? Kwenye uzima wa milele. Lakini baada ya kuwa tupanda na Bwana huko kwenye uzima wa milele, watu huwa wanaleta picha nyingi mbalimbali, lakini hii ndio safari yetu tunakokwenda huko baada ya haya maisha. Tukipanda na Bwana vema, tutafika kule, tutafurahi pamoja, na lazima tutakumbukana, na ndio maana tunahubiriana hapa. Siku zile tuko kwenye maisha ya uzima wa milele, baba padre, kumbe na wewe uko huko kwenye uzima wa milele, tunaambiana, si ndio jamani? Lazima itakuwa hivyo. Tulikuwa pamoja, tulisali siku ile Majohe, Mungu akatujalia, kumbe ndio Mungu ametujalia tuko pamoja hapa, kwa sababu tumepanda na Bwana, tumeanza vizuri maisha yetu na yakawa ya baraka siku zote. Tumwombe Mungu atujalie tuweze kuyapata hayo yote. Huko kwenye uzima wa milele, najua lazima kutakuwa na njia panda, si ndio jamani? Au ampati hiyo picha? Kutakuwa na njia panda. Tunapoenda tunaenda kwenye uzima wa milele. Ukifika hapa sasa unakuta malaika anasoma kitabu, we nani? Unataja jina lako, au kama analifahamu, fulani nenda kushoto, fulani nenda kulia, fulani nenda kushoto, nenda kulia. Kulia ni wapi? Kulia ni wapi? Kwenye uzima wa milele. Kushoto? Tunakuwa tunaonana, tunakwenda hivi, tunakwenda hivi. Sasa sije ikatokea sasa siku hiyo tena tunakutana na baba hapa, katibu hapa, sio alikuwa anasoma matangazo hapa. Ananiona labda mimi nipo mbele yake kushoto huku. Baba padre anaenda tena kwenye wapi sijui. Inakuwa haipendezi. Alafu naye sasa bila kusita ananiuliza, baba padre na wewe uko huku? Namwambia usiwe na shida. Hata Father Malilo yapo nyuma yako. Sasa inakuwa sio nzuri jamani, au sio jamani? Hebu tupande na Bwana. Tunapopanda na Bwana ni kuanza na Bwana. Kwa unapoanza na Bwana, maisha yako anayabariki, anakupa nguvu za Mungu. Yesu ushindi wetu, anatuongoza vyema. Kwa tutaishi maisha matakatifu hapa, na hata kama tukitoka katika dunia hii tunakutana kwenye maisha mema ya uzima wa milele mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie baraka zake na rehema zake tuweze kuyapata haya yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tuikiri imani yetu inatuunganisha na Wakristo wote duniani.